Iko aje? Mimi niko sawa kabisa. I'm very happy my younger sister Kate has come to check on me.
Yes, Riggy G, how you doing?
I'm great.
So happy to see you. Good evening.
Niko sawa kabisa.
Ehe.
Yeah.
Mi nimesema lazima nikuchomoe kwenye huko.
Yes.
Nijue vile unaendelea.
Ndio.
Na happy kuona uko salama.
Ah, niko chonjo.
Nimetumwa na salamu mingi sana na Wakenya.
Asante.
Nikwambie wanakupenda, wako nyuma yako.
Asante. Asante.
Na wameniambia nipunguze maneno kidogo.
Ndio.
Na nimesikia hiyo maneno, unajua ukiongea wewe ni baba yetu.
Punguza Punguza maneno.
Tunapunguza maneno.
Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Ile ulisema pale ni kwa kali sana, hakuna haja.
Nimesikia, Your Excellency.
Sisi ni watu ya amani. Hatuna maneno na mtu yeyote.
Kabisa, boss.
Na tutulie tufanye kazi. Kenya hii ni yetu na
Naam, kabla hatujaweza kuanza, mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa ni Rigathi Gachagua akiweza kuzungumza siku ya jana wakati na ambapo alikuwa ameweza kuondoka kutoka hospitalini, hospitali kuu ya Karen, ambapo alikuwa anazidi kuendelea kupata matibabu hapo, lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, ameweza kuachiliwa, yuko nyumbani na hivyo basi anazidi kuendelea kupata nafuu. Rigathi Gachagua ameweza kuzidi kutuma ujumbe kwa Wakenya huku akiweza kusema maneno mazito sana kufuatia yale ambayo yameweza kutendeka sasa hivi. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kabla sijaweza kukufahamisha, tafadhali kwa moyo mnyenyekevu mkunjufu, chukua sekunde yako moja uweze kulike video hii, na hivyo basi pia uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii hapa. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ukiweza kubonyeza utakuwa umeweza kutufanyia support kubwa kabisa. Asanteni sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakiweza kuzidi kutufuatilia na wale wote ambao wamekuwa wakiweza kuzidi kutupatia support, na pia uweze kutuelezea unatutazama ukiwa wapi, ukiwa nje ya nchi, ukiwa Nairobi, ukiwa Kisumu, tuelezee unatutazama ukiwa wapi, mpenzi mtazamaji. Tumeweza kuona kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuondoka pale hospitalini na hatimaye ameweza kuzungumza kufuatia afya yake, na hivi basi anasema kwamba anaendelea vyema kabisa, anazidi kuendelea kupata nafuu, yuko tayari ili kwamba kuweza kuhakikisha kwamba tu anajifikisha mbele ya mahakama au mawakili wake wako tayari kuweza kushughulikia kesi ambayo imekuwa ikiweza kuzidi kuendelea au kuweza kuzidi kumfuata. Iweze kufanyika kama, mpenzi mtazamaji, huyu ambaye ni Rigathi Gachagua basi amekuwa akiweza kuzidi kukumbwa na matatizo mengi sana, hadi wale ambao walikuwa wanazidi kufanya kazi katika ofisi yake wote wameweza kutimuliwa, na hadi sasa hivi, mtazamaji wangu, hakuna ambaye yuko katika ofisi hii, hii ikiweza kuleta picha mbaya sana katika nchi hii tukufu ya Kenya, kwa sababu aliyekuwa kama ni mtu ambaye alikuwa na makosa basi wangeweza kufanyia mtu mmoja au angeweza kushughulika na mtu mmoja kama huyu ambaye ni Rigathi Gachagua. Lakini mbona uweze kufuta watu kazi? Mbona uweze kufuta wale ambao umeweza kuweka hapo kazi? Ndilo swali na ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakiweza kujiuliza sana, wala wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi na huyu ambaye ni Rigathi Gachagua. Ni nani ambaye alifaa kukuwa na makosa? Mbona wafute wala wafanyikazi na hata hao wako na familia ambayo inawategemea? Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kwa upande mwingine Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba yuko tayari kuendelea kufanya kazi na hivyo basi atazidi kufanya kazi hadi wakati na ambapo ataweza kuambiwa na mahakama kwamba asiweze kufanya kazi. Kwa sasa hivi, mtazamaji wangu, macho yote yameweza kuelekezwa mahakamani na tunasubiria tuweze kuona ni yapi ambayo atakuwa akiweza kuzidi kupata kuweza kuzungumziwa. Lakini mpenzi mtazamaji, nitakuwa nikiweza kuzidi kuhakikisha kwamba tu na kufahamisha yote ambayo atakuwa akiweza kuzidi kuendelea, kwa sababu siku hii tukufu ya leo, mtazamaji wangu, tumeweza kuona kwamba huyu ambaye ni Rais William Samoei Ruto tayari anazidi kuendeleza shughuli za kuweza kuzidi kusherehekea siku kuu ya Mashujaa, na yeye akiwa kama mkuu au akiwa kama rais wa nchi hii tukufu ya Kenya, ndio ambaye anazidi kuendeleza shughuli hii ambayo inazidi kufanyika katika kaunti 002. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kwa upande mwingine tumeweza kuona kwamba huyu ambaye ni Kalonzo Musyoka ameweza kusema kwamba ataweza kuzidi kukuwa na huyu ambaye ni Rigathi Gachagua hadi mwisho, na hivyo basi wataweza kuungana kwa pamoja ili kwamba waweze kusaidiana wakati ambapo uchaguzi wa mwaka 2027 utakapoweza kurejea, basi waweze kuwa wameweza kukua na chama kimoja ambacho wataweza kukuja nacho kimoja ambacho wataweza kusaidiana. Huyu ambaye ni Rigathi Gachagua aweze kuwa rais na Kalonzo Musyoka aweze kuwa naibu wa rais, au Kalonzo Musyoka aweze kukuwa rais na huyu ambaye ni Rigathi Gachagua aweze kuwa naibu wa rais. Huu ndio mpango wao ambao huyu ambaye ni Kalonzo Musyoka ameweza kuzungumzia. Na kwa upande mwingine, mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona kwamba leo huyu ambaye ni Morara Kebaso ameweza kuvamiwa kule maeneo ya Narok, na hivyo basi ameweza kupigwa sana na wale ambao ni wakaaji wa Narok. Hii ni baada tu ya huyu ambaye ni Morara Kebaso kuweza kupeleka rali yake huko, huku akiweza kuzidi kuunveil na kuweza kuzidi kuonyesha jinsi na ambavyo serikali ya William Samoei Ruto haifanyi kazi, na hivyo basi wakaaji wa huko waliweza kujawa na ghadhabu kabisa, au waliweza kuwa wenye hasira na kuweza kumfukuza huyu ambaye ni Rigathi, kwa mradhi, huyu ambaye ni Morara Kebaso. Na kwa upande wa pili, mpenzi mtazamaji, tumeweza kuona pia maswali mengi yamekuwa akiweza kuibuliwa. Je, huyu ambaye ni Kithure Kindiki akiweza kuchukua nafasi ya naibu wa rais, ni nani ambaye ataweza kuchukua nafasi ya cabinet secretary wa interior? Na zungumzia nafasi ambayo Kithure Kindiki kwa sasa anaishikilia, ni nani ambaye ataweza kuchukua nafasi hiyo? Na kuna majina ya watu wawili ambaye ameweza kusemekana, mpenzi mtazamaji, mbunge wa Kimilili ambaye ni Didmus Barasa na mbunge wa Kikuyu ambaye ni huyu ambaye mtazamaji wangu ameweza pia kutajwa, namzungumzia Kimani Ichung'wah, ameweza kutajwa kuwa miongoni mwa wale ambao kuna nafasi kubwa sana katika serikali hii wakaweza kupata nafasi hiyo. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunavyozidi kuendelea, nina imani kwamba umeweza kujiunga nasi. Hakikisha kwamba tu unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii hapa. Kumbuka kwamba hapa ni Ghafla News, channel yako ambayo nakufahamisha mengi ambayo yanazidi kuendelea, sio hapa nchini Kenya tu, bali pia maeneo mengine nje ya nchi. Na taarifa zetu ambazo zinazidi kutufungia siku hii ya leo, mtazamaji wangu, ni kwamba tumeweza kuona kwamba mkutano ambao au siku hii ya leo basi ni siku kubwa kabisa, siku ya kuweza kusherekea mashujaa. Watu wameweza kujitokeza kwa wingi kabisa kule kaunti 002 ili kwamba kuweza kuhakikisha kwamba tu wanamuunga Rais William Samoei Ruto au wanakuwa na Rais William Samoei Ruto katika shughuli ambayo atakuwa akiweza kuzidi kuiconduct au katika kazi ambayo atakuwa akiweza kuzidi kufanya huko. Na mashujaa tayari washaweza kufika huko, mtazamaji wangu, na shughuli zimeshaweza kuanza, na tayari tumeweza kuona kwamba naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua hayuko hapo, hajaweza kufika hapo, lakini wale ambao ni officials wa serikali washaweza kufika hapo, na tumeweza kuona pia huyu ambaye ni mke wa rais, Mama Rachel ameweza kufika hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa upande mwingine tumeweza kuona pia viongozi wa upinzani wameweza kufika hapo. Yaani watu ni wengi sana, mpenzi mtazamaji, na hivyo basi hayo ndio ambayo yanazidi kuendelea, huku rais akiweza kuzidi kusherekea, kufurahia jinsi na ambavyo anazidi kupeleka nchi tukufu ya Kenya, basi naibu wake huku analia machozi akiweza kukuwa na wasiwasi kabisa, hajui mahakama itaweza kusema yapi kuhusiana na kesi hii ambayo inazidi kumwandama. Mtazamaji wangu, nitakuwa nikiweza kuzidi kuhakikisha kwamba tu na kufahamisha mengi ambayo atakuwa akiweza kuzidi kuendelea. Hii ni channel yako nambari moja unayoipenda hapa nchini Kenya ifahamikayo kama Ghafla News. Kabla hujaweza kuondoka, mtazamaji wangu, ninakusihi na kuomba, iwapo ni mara ya kwanza kuweza kupatana na sura yangu, tafadhali kwa moyo mnyenyekevu jiunge nasi kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii. Bye bye for now and I will see you.